Ina maana wewe ndio uliofanya yote yaliyotokea pale?
Ndiyo, nimefanya hivyo kupigania haki yako kwa kutumia mwili wako. Hau hujapenda?
Hapana, ila nashukuru sana.
Usijali, hata wapange mabaya kiasi gani, sitaruhusu wakukute. Tahakikisha nakabiliana naye.
Kukabiliana nao? Sijakuelewa bado.
Ina maana mpaka sasa wafahamu wabaya wako? Huo ni mpango uliopangwa na mama yako nishirikiana na kaka yako kwa lengo la kutaka kukuvunjia uaminifu kwa baba yako, badala yako wewe aaminike yeye.
Kufuri limefunga wengi katika dunia na vingi vitimbi. Oh, kufuri.
Mtaalamu, sisi tunakusikiliza. Ni nini tufanye ili tuweze kutimiza lengo la kurudisha mali kwenye mikono yetu?
Juanume Machili. Vizuri. Sasa acha niwafanyie kazi yenu ili mkatende maengo.
Hapana, mimi sio mhusika, mhusika ni huyu.
Kwa kuwa umefanikisha hili, wewe ndio unapaswa kulibeba hili. Chukua. Nisikilizeni. Hiyo ni chupa. Ila kuna vitu kama vitatu kipatikane kimojawapo cha kuweka ndani ya hiyo chupa. Inayohitajika jasho ama kucha au nywele yake kimojawapo. Ukishafanikisha kupata kimojawapo ndani ya hivyo vitatu, kiweko humo ndani ya chupa, kisha umkabidhi huyo binti. Atavokukabidhi, utaenda moja kwa moja mtoni kwenye maji yanayotembea, utaingia kwenye kina cha magoti yako, utanuia maneno yako ambayo yanaweza kumfika huyo binti, huyo mwenzio. Utapomaliza utahakikisha unakitupa. Kazi yenu itakuwa imeisha.
Wengi wamejawa tamaa kwenye hii dunia, wanathamini pesa, mali, wanasahau utu binadamu, imetawala vita.
Ramla. Ramla. We Ramla.
Nani hapo?
Nani vipi, njoo nje kwanza huku. Oya, nini hapa, njoo kwanza.
Kumbe.
Vipi?
Sasa usiniambie najifungia ndani. Wewe uone kwamba dunia ishauzwa nini hapo wenyewe? Nielekeze kilichokuleta.
Tangu nimekupa ule mchongo mpaka sasa hivi maelezo hujatoa maelekezo yoyote, imekuwaje, mrejesho yote hakuna. Ji kali vipi?
Sema di, yani chogundua yani yule rafiki yetu yani ni jao. Najua jao? Yaani jao so, yani jao pako na boa. Sijui umenielewa. Sawa, umetuelekeza mchongo. Mimi nikamfuata mwanangu Steve. Nikamuelekeza vya kumuelekeza. Tunatoka tunafuata yule dogo. Wewe unajua kilichotokea? Kwa hiyo yani yule ukimwona kwa macho ya kawaida ni binadamu, lakini sio binadamu. Yaani kichawi sio kichawi kitoto. Kikaragosi kieleweki, yani kigagula sio kigagula. Wewe mtoto amebadilika macho wewe macho yanabadilika ya ovyo, alafu anabadilika nyoka sio nyoka, yani ni mtu wa ajabu tu. Sasa sikilize. Katika mchongo wako uliotuletea, huu mchongo huu uliotuletea, uso mchongo huu ni mchongo wa mababu. Sijui umenielewa? Yaani katika madili yako unaotupa, yule mtoto hapana, sisi hatuwezi. Wewe fuate mwenyewe.
Wewe unaongea nini? Nimefanya madili mangapi makubwa, mmekaba watu wangapi? Mbona utakuleta utoto kazini rafiki yangu? Mchawi ana uchawi gani? Acheni utoto bwana.
Sema nini? Ninavyoongea nadhani mnanielewa. Sijui umenielewa. Usiseme eti madili tumefanya mengi. Madili ndio tuseme tushafanya mengi. Lakini wewe nia yako ilikuwa kututoa kafara. Lakini kama ile kafara yako sio ishashindikana. Wewe unajua Steve ana hali gani mpaka sasa hivi? Eh? Steve karushwa. Yaani sijaelewa alivyorushwa. Yaani tumemshika ghafla Steve na mkubwa mbele. Alafu mimi bado niendelee kufanya dili na wewe. Sasa sikilize. Hizo dili zako zimefeli. Na kuhusu michongo letea michongo mingine, lakini sio kuhusu yule mtoto. Wewe ukimwona kama tozi, lakini chukulie vile vile sio tozi yule. Yule maisha ya kweli yani ni mtu mbaya, si umeelewa? Na mimi kwa taisha roho yangu bado naipenda. Mama yangu anategemea hapo alipo, sio umeelewa?
Wewe nilikuwa nakukubali mwanangu. Nilikuwa nakukubali asilimia nyingi kuliko hata Steve. Sasa unaniambia eti ana uchawi gani mtoto mweupe kama yule?
Usiseme na uchawi tena hapo unanipotezea muda. Umesikia di? Fanya jichenge. Umenielewa? Jichenge, usipoteze muda. Maana nakuelekeza mtu hataki kuelewa. Jichenge kazi tutakataa mimi na wewe. Umenielewa? Tena mwanzo na mwisho kuleta michongo ya kusikia kigagula. Yaani sio mtoto, yeye ni kigagula. Au wenyewe akwambia kikaragosi ndio kile, usiniletee. Mimi naingia ndani, fanya jichenge, poteza. Yaani jipoteze hapa.
Ulamla.
Mpenzi, mimi nimekuita pano nikitaka kusema jambo. Sawa. Mimi kila siku nikikawa naishi, nimekikawa na uchungu moyoni mwangu muno.
Uchungu gani tena huo?
Nimekikawa na kuwaza wako tu. Nikikawa namaliza mtaji wangu kule wa nyanya, nikikugalamia wako. Kitu ambacho nikikawa nataka mimi kila siku uweze kunisikiliza ili mambo yakikawa yananyooka. Maana mimi nikikawa nawaza mambo mengi kwenye akili yangu kuhusu wewe, nikiwaza kukuoa, nikiwaza kila kitu. Niko tayari ni chochote kile nikitaka wako, unikitaka bana, mimi mpenzi wangu nikitaka kitu fulani, hata ukitaka sikonkomedo.
Maneno yako wewe. Unajua Makalamba, mimi nakupenda sana, yaani nakupenda kuzidi wewe. Unajua mimi nakupenda Makalamba, nakupenda sana, ila tuachane na hayo. Unajua kazi unaoifanya mimi sipendi. Kwa ajili gani usitafute kazi ya kufanya? Unajua mpenzi wangu, hiyo kazi unaoifanya mpaka kijiji hiki kinakuogopa kwa hiyo kazi unaoifanya. Kwa ajili gani usiachane nayo?
Bana, jambo nikitaka kusema hilo, Mimi mwenyewe nikitaka kwamba akili yangu kila siku nikikawa naliwaza. Sawa. Maana ile kazi ile mikikawa tu kwamba nimezaliwa nayo kwenye familia. Ni jambo tu ambalo mikikawa amenishirikisha kwenye familia. Mimi nikikawa nakaa na mjomba, vile vitu kutaka kunishirikisha mimi nikikawa sijawaza kwenye akili yangu. Basi nimekikawa nimekosa kazi, basi nimekikawa nimetulia tulia tu. Muda mwingine nikiona nakosa mambo yangu kule kwa sababu ya kwake yeye. Lakini sasa mimi nikitaka kwamba kazi yenyewe tusifanye kuno. Kuno mimi nikiona kama jau. Maana nikikawa nafanya kazi pano, mjomba nikikawa napita, anikiwa anitazama, nikikawa kwamba jau.
Kweli kabisa.
Mimi nikitaka kwamba tufanye kitu, wako nikipata buku tukikawa tunaweka. Nikipata nauli tukatafute nani kule mjini kule.
Ehe. Hilo ndo loliacha. Huko huko mjini huko ndio tukatafute kazi. Kuna hela nyingi mjini kuliko hapa kijijini.
Basi sawa, mimi nikisema kwamba shukrani. Mimi nikika nimekuelewa. Mimi kazi ile kwa kweli tu mimi kakawa sipendi. Yaani moyoni mwangu muono mimi nikikawa nafanya pale basi nikifanya vino basi moyo nikifanya chui nikikawa sitaki.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nipo tu nakusubiri.
Basi sawa, kama nataka kuondoa hivyo nakikaa vizuri bana. Wako tafuta buku basi.
J Master, najua mimi bado sikuelewi. Yaani toka ile siku ambayo ulitaka kunielezea kuhusu jambo ambalo umeliona usiku mpaka leo hii bado sikuelewi, kwa sababu nakuona hauko sawa kabisa. Maana ulikuwa unamzungumzia mwanamke ambaye mimi sikumuona na nilikuwa simuoni, ingali wewe unaonekana ulikuwa unamuona. Hebu nieleze, ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Asia, ni kweli mimi siko sawa na kuna mambo mengi sana yananifanya mimi niendelee kutokuwa sawa. Ukiachana na swala la mama kuniandama kwa sababu baba ameniachia mimi kusimamia biashara zake. Hivi ni kweli inafika stage mama anatumia watu kuja kuniibia mimi pesa za mapato ya biashara?
Kuibiwa unamaanisha nini? Maana yani sijakuelewa kabisa.
Nisikilize. Mimi juzi nilitoka kukusanya mapato ya biashara katika ofisi zetu zote. Kipindi nipo njiani naelekea nyumbani, nikakutana na wauni walitaka kuniibia pesa zote ambazo nilizokuwa nazo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikafanikisha kutoka mikononi mwao na kushindwa kuniibia.
J Master, sasa wewe umejuaje kama mama yako ndo ametuma hao wauni waje kuibia?
Nisikilize, hayo ndiyo mambo niliyokuambia kwamba wewe hupaswi kuyajua. Alafu sikia Asia, mimi siko sawa. Kadri muda unavyozidi kwenda naona nazidi kuchanganyikiwa. Hebu niache, tutaongea siku nyingine.
Jay, wewe Jay.
Kwenye hii dunia kuna vitu vingi, hivyo chunga usikurupuke. Unaweza kujitia hatiani mabaya, ubaya sikufike. E Mola, naomba unilinde na ili bala linalonisibu mimi.
Jomba wewe. Bana, mimi nikisema kitu. Maana nimekikawa kila siku nipikikaa pano pa kijiji pano nikiwa na mikorosho tu, unaona, nikiwa na minazi na watu nikiwa natembea tembea, basi nikikawa tu wananikunjia uso tu, mimi nikikawa sielewi bana. Kitu ambacho nikitaka kusema mimi, nikitaka kusema kwamba nataka kutafuta kazi, maana mimi nikikawa nakaa pano nikikawa sina kazi, basi nikitaka kutafuta kazi, maana kazi ikikawa pano ni kazi yako kwa wewe, mimi kakawa yako wako, na nikitaka kutafuta kazi Nikitawa nachakalika, nikinunua magodoro na mimi nikikawa nalalia kwenye magodoro. Nikikawa nanunua vitanda vile, mimi kikawa vinu yovi, nikitoka chini mpaka juu, mimi kikawa virefu na mimi nikikawa nalalia. Wanakita magodoro Dodoma.
Juanume,
Cheli.
nilijua mapema tu nini unachotaka kuzungumza. Mjomba, hizi kazi zetu ni rahisi sana kupendwa, pia ni rahisi sana kuchukiwa, na anayekuchukia ni yule ambaye yupo kwa ajili ya kuwaumiza watu, yupo kwa ajili ya kumuona mtu ateseke, mwenye roho mbaya. Ila atakayekupenda ni yule ambaye utamsaidia na akafanikiwa kwenye maisha yake. Unafikiri kazi gani ndo utaipata hapa kijijini ukiacha hii nyingine zidi ya kilimo tu?
Mimi nikitaka kutafuta kazi mjini, sio kuno. Kuno mimi nikawa najua na hapa nikikawa ndio kuno. Mimi nikitaka kutafuta kazi mjini kule. Pambani kule kule nikikawa napata hela basi nikikawa nakutumia na wako vocha za Vodacom, za Halotel, unaona za Tigo, nikikawa nakutumia wako.
Mjomba, kama tatizo pesa, mimi nitakupa, lakini mjini sio sehemu ya kwenda wewe kwa haraka kwenda kutafuta maisha. Lazima utafute kipato cha kutoka nacho hapa ili ukaanzishe maisha mjini, na sio utoke tu hauna chochote, utaenda kuteseka na utaiona dunia ni chungu. Kama pesa, sema nikupe.
Amuna bana mjomba, mimi nikisema tatizo sio hela bana. Mimi nikisema kwamba tatizo unikiwa wako umevaa yovo, unaona umekivaa vaa nguo nyekundu nyeusi, mimi nikitawa kazi bana. Unaona, yaani kazi ile mimi nikikawa kwenye roho yangu muno nikikawa mpira tu, unaona, nikikawa bado sijapenda.
Mjomba, hizi kazi ziko enzi na enzi ambazo tumerisishwa na wazee wetu na itaendelea hadi kwa wajukuu. Labda nikwambie kitu tu, mimi nakutakia safari njema uendako. Sawa mjomba, genda.
Hakika bali ngoja kwanza nipange wa kwanza amikikawa kipenzi changu niende mjini hata kesho Jumamosi.
Baby, lakini mbona umenichelewesha? Nimekaa hapa mpaka nimechoka.
Taratibu taratibu. Unajua kilichonichelewesha ni nini? Nisikilize, dada yako anajifanya analeta mapenzi ya kizungu, mimi namwangalia naona amezama ndipo kabisa katika mapenzi. Sikiliza, jambo la msingi, Mimi kila kitu nimekamilisha. Sijapata jasho wala kucha. Nimefanikisha kuweka nywele. Nachokuomba uzingatie ulichoambiwa. Sasa kazi ni kwako.
Hizi nywele zinatosha. Sawa. Lakini Beta, naomba uwe makini mpenzi wangu. Yaani naomba tuwe makini.
Lakini kivipi? Mbona sijakuelewa?
Sasa leo nini wakati umeniambia kwamba dadangu kashaanza kukupenda? Kumbuka mimi nakupenda, usije ukaniacha mimi ukampenda yule. Utaniumiza, yaani utanikera.
Nisikilize. Mimi na akili timamu. Mimi nafahamu hii ni kazi. Alafu huo mchezo ushakamilika wapo. Kitendo cha wewe kuweka mambo sawa tu, kila kitu kimeisha. Ukifanikisha jambo lote linaisha, hakutakuwa na mahusiano wala nini. Kuna wasiwasi gani? Jambo la msingi zingatia, usije ukakosea sharti hata moja kama alivyosema.
Sawa basi, nakuelewa.
Sawa sawa.
Ndio, nakuelewa.
Aye, oh, kufuri limefunga wengi katika dunia na vingi vitimbi. Oh, kufuri.